Na mtazamaji, na moja kwa moja katika taarifa inayotukunjulia jamvi letu habari zetu hii leo jioni, moja kwa moja kutoka kaunti ya Kakamega, ambapo mkewe gavana wa kaunti ya Kakamega Profesa Janet Kasili Barasa anawataka wazazi kaunti hiyo kuwajibikia majukumu ya wanao ili kupunguza visa vya mimba za mapema miongoni mwao. Habari njema ni kuwa visa vya mimba za mapema katika kaunti ya Kakamega vimepungua kutoka 14,000 mwaka jana hadi 9,000 mwaka huu. Kwa mengi zaidi nampisha mwanahabari wetu Dan Dunde na Bwayo ambaye amekita kambi katika kaunti ya Kakamega na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Akihutubu katika chuo cha anuwai cha Kakamega, mkewe gavana wa Kakamega Janet Barasa amesisitiza umuhimu wa wazazi kaunti ya Kakamega kuwapa malezi mema na ushauri nasaha wanao ili kudhibiti mimba za mapema, huku akipongeza juhudi zinazofanywa kukabili janga hilo.
Ninajua si kazi rahisi kwamba uko na mtoto amepata mimba ya mapema. Na mimi kama First Lady nataka tusaidiane nyinyi wazazi tuhakikishe kwamba tunapunguza hizi mimba za mapema Kakamega County. Vile nimesema kwamba wakati huu tuko 9,000 from 14,000. So tuendelee kuongea, tuwapatie hawa watoto wetu mawaidha mazuri. Uko na huyu amepata mimba ya mapema ni bahati mbaya, but kuna wale wengine ambao uko nao. Wapatie mawaidha mazuri ya kuwasaidia waishi kama watoto, wajilinde kama watoto, ili wajizuie kufanya mapenzi ya mapema. Mapenzi ya mapema ndio yanaleta mimba za mapema. So wakijizuia kufanya mapenzi ya mapema, mimba za mapema zitapungua. So that is our responsibility kama wazazi. Tuwapatie watoto wetu mawaidha ya kuwasaidia waishi kama watoto. Tuwaombee, tuwahimize, tuwapatie mawaidha.
Bi Barasa amewataka wanafunzi wa kike ambao walipata mimba za mapema na kupitia kwa mpango wake wa kuwarudisha shuleni kujiepusha na uhusiano wa kimapenzi, bali wazingatie elimu yao ambayo itawafaa siku za usoni.
So wasichana, leo tuko hapa kuwahamasisha. Tumewarudisha shule. Take this opportunity and use it very well. Lakini ningependa muwe ambassadors. Muambie wasichana wengine your age kwamba mimba za mapema ni mbaya. So my taking you back to school is not encouraging many more girls to get pregnant. But I'm using you as ambassadors to speak to the teen girls and tell them about the negative impacts of teen pregnancy. Because teen pregnancy comes with many other challenges. Utapata hiyo mimba, utapata ugonjwa wa HIV and AIDS, utapata STDs, utapata fistula, utapata kansa na magonjwa mengine mengi.
Mpango huu wa mkewe gavana umeweza kuokoa maisha ya wanafunzi wengi wa kike ambayo yalikuwa yamesambaratishwa na mimba za mapema, hivyo basi kuwawezesha kurejea shuleni ili waweze kuafiki ndoto yao maishani.
Usifikirie kwanza mama amenirudisha shule sasa ninajienjoy tu vile anasema bora nijienjoy. Hakuna kujienjoy. Look back where you have come from and make good use of this opportunity that you have given you right now. Mlishaanguka mkasimama, huwezi kubali kuanguka tena. But as a learner, as a student, the key thing is, what do you want to be in life? Look at your vision. Unataka kuwa nini baada ya Kakamega Polytechnic? What do you want to do for yourself, for your family, for the community and for the nation?
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.